Mbwekse, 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 mbwekse. Tuendelee mbwekse, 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 mbwekse.
Asante sana Mheshimiwa Naibu wa Rais. Tafadhali tunaweza keti chini. Vijana hoye! Isiolo hoye! Wapo wana wa Isiolo niwaone. Isiolo hoye! Mko sawa? Bultin naga. Nageni badada. Yoya. Aya, wangwana wa Samburu muko? Samburu wako wapi? Eiserian. Aha. Wapi wangwana wa kutoka kule Marsabit? Marsabit hoye! Marsabit hoye! Bultin naga. Asante sana. Wapi wangwana wa kutoka Laikipia? Wapi wangwana wa kutoka Laikipia? Nisikie sauti yao. Laikipia hoye! Moriega. Chamge. Bwana Yesu asifiwe. Vijana hamjambo? Bas, Waswahili wanasema hayawi hayawi. Ni leo si leo jameni. Si leo ni leo. Si leo ni ile siku. Kila mtu atatoka hapa akiwa amepangika. Mimi kwanza nataka niwashukuru sana. Nishukuru Wizara ya Vijana, nishukuru Wizara ya MSME, Waziri Mvurya, Waziri Oparanya, PSS wao, kwa sababu tulikubaliana ya kwamba tukisonga mbele kama taifa, wale watakaotusaidia kusukuma gurudumu la taifa kwenda mbele ni vijana wetu, talanta zao, elimu wako nayo, nguvu wako nayo, ndio tutatumia kusukuma taifa letu la Kenya mbele. Na leo nimefurahi kufika hapa Archers Post niweze kupata nafasi na vijana wa Isiolo, Marsabit, Samburu pamoja na Laikipia. Nimefika hapa leo na mimi nataka niwaeleze, hatujakuja hapa mambo ya siasa. Tumekuja hapa mambo ya biashara. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu siku nyingi siasa imechukua nafasi kubwa. Wanasiasa na viongozi ni maneno tu ya kupiga kura, maneno ya kupiga kura, lakini kupiga kura ni siku moja. Ni kweli ama si kweli? Lakini maisha ni kila siku. Biashara ni kila siku. Kilimo ni kila siku. Na ndio sababu hiyo tusichanganye maneno ya siku moja na maneno ya maisha ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Na ndio sababu hiyo mimi nataka niwaeleze, kufikia leo nitakuwa nimezungumza na vijana 42,000 wa program hii ya Nyota. Na mpango yangu ni kuhakikisha kwamba nazungumza na vijana 100,000 wa Kenya katika program hii ya Nyota. Tuelewane vizuri, kwa sababu ni elimu yenu na nguvu yenu na talanta yenu na uwezo wenu na bidii yenu ndio itatusaidia kuendesha taifa letu la Kenya na kuwawezesha ninyi muweze kujisimamia na muweze kujenga taifa letu la Kenya. Na ndio sababu hiyo leo tumefika hapa. Na mimi nataka niwaeleze ninyi, ndugu zenu ambao hawako hapa na Wakenya wengine wote, ya kwamba taifa letu la Kenya imechelewa kwa mambo ya maendeleo. Kuna wale walikuwa kama Kenya miaka 60 iliyopita. Leo hizo nchi ziko mbele yetu mahali mbali sana. Sisi bado tuko tunaitwa ile third world country. Kuna wale wamefika first world country. Na sio ya kwamba walifanya miujiza. Hapana. Walifanya mambo ambayo inaweza kujumuisha wananchi wote katika kuendesha mambo ya taifa. Na ndio sababu hiyo mimi nasimama mbele yenu hapa kuwaeleza ya kwamba Safari hii tumekubaliana ya kwamba we are moving this country to the next level, and the young people of our nation, their talent, their energy, their expertise is going to drive our way into the future. Na nchi ambazo zilipiga hatua ya kwenda mbele walitumia mambo matatu ya muhimu. Ya kwanza, they invested in their people. They invested in the human capital of their nations. Ana investment ambayo inaingia kwa wananchi ni investment ya kwanza ya masomo. Kusomesha wananchi, kusomesha taifa ni jambo la muhimu katika progress na development ya nchi yeyote, kwa sababu ujinga ndio inaleta nchi irudi nyuma, na ndio sababu hiyo budget ya Kenya 30.